Hii ni nchi ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika au Tanzania bara. Katika zama hizi za demokrasia tunahitaji kujenga chama cha siasa ambacho kina nguvu pande zote mbili za muungano. Na mimi nashukuru kwa kiasi kikubwa tumeweka misingi mizuri ya kukijenga chama kikawa na nguvu upande wa Tanzania bara. Zanzibar tumeshakamilisha kazi hiyo, lakini pia tuna uwezo wa kukijenga chama kikawa na nguvu Tanzania bara. Ni makosa makubwa kudhani kwamba maslahi ya Zanzibar, haki za kisiasa za Zanzibar zitapatikana kwa kuwa na chama dhaifu upande wa Tanzania bara. Ni makosa makubwa ya kudhani kwamba tuwe na chama cha kuthibitisha tu uhalali wake kisheria, lakini kisiwe na nguvu Tanzania bara. Wananchi wa Tanzania bara wamekubali, wanadai, wanataka haki sawa kwa wananchi wote. Mzee Mapalala alituwekea misingi mizuri. Marehemu katibu mkuu wetu wa kwanza Mzee Shabani Hamisi Mlo walituwekea misingi mizuri. Kauli mbiu yetu hii, falsafa yetu hii ya kudai haki sawa kwa wananchi wote inakubalika. Wananchi wanahitaji haki, wanahitaji misingi ya haki, haki za kiuchumi, haki za kisiasa, haki za kijamii. Wakati umefika wa kuweza kuhakikisha haki inapatikana katika nchi yetu. Wenzetu wa Chadema kwa kumsaliti Dr. Slaa na kwa kumpokea Edward Lowassa wamepoteza kabisa mwelekeo wa kisiasa katika nchi yetu hii. Kwa kuitisha na kuweka msimamo kwamba wataleta ukuta, kumbe ukuta wenyewe wa biskuti. Sisi tukisema tunafanya maandamano, nasema mimi mwenyewe tayaongoza, yatakuwa ya haki, yatakuwa ya amani. Na ni kweli nikiitisha maandamano mimi mwenyewe nakwenda kuyaongoza. Kwa hiyo tunahitaji tujenge chama kitakachosimamia haki. Na ndugu zangu wa Zanzibar, na waomba waelewe, walioko Zanzibar na Wazanzibari walioko Tanzania bara, katika wanasiasa wa vyama vyote, wanasiasa wa bara wa vyama vyote, ambaye siku zote nimekuwa mstari wa mbele katika kudai maslahi ya kisiasa, haki za kisiasa katika muungano wetu, haki za kisiasa za Wazanzibari. Hakuna mwanasiasa kiongozi wa chama wa Tanzania bara ameongoza mapambano haya kumzidi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba.